Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Kitu kuna zile makaratasi ambazo huwa za kununua na nini na nini. Nani huwa anaziweka hizo vitu?
Mother in law ndiye ako nayo. Kama tuseme for example kama hiyo nini ya biashara, permit ni yako nayo. Kulikuwa na hiyo ya hiyo gari logbook ni yako nayo, alichukua.
Zilikuwanga wapi?
Zilikuwa kwangu.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Madam Celine?
Yes.
Naitwa Officer Joseph. Kuna wakati mmekuja hapa hivyo kituoni na mkaripoti, na baada ya kuripoti kuna kitu ambayo nimepewa hiyo si mambo ni mimi niko nayo. Na mwanzo mwanzo tu ningependa tu kujua huyu jamaa kuna ukoo kati yenyu?
Hapana. Huyu kesi yangu, mambo yangu ilipofanyika, kama vile tulielezea kifo cha mzee wangu na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Alinipigia simu kulingana na venye hata yeye alikuwa ameshapata habari. Akanipigia simu nikakuja, akanipatia nafasi ya kujieleza, nikajieleza, nikamlilia anisaidie kupata justice. Na amekuwa na mimi katika hii safari.
Kwa nini umeuliza hivyo ofisa?
Sababu la kuuliza hivyo, wajua kuna wale wakuu ambao wananiuliza hii mambo imefika kwa media aje, mambo na kurekod na nini, watu wamejua huko nje, na sisi ndiye ambayo tunastahili kuachilia maneno. Kwa nini?
Unajua ofisa,
Kidogo tu. Kuna ile mpango, nani aliwapea ruhusa ya kurekodi?
Ni nini hasa imerekodiwa bila?
Kuna huko kwa ofisi kuna wale wakubwa wanasema kuna mambo zimekuwa zinaendelea. Kuna recording ziko, ma evidence. Hizo evidence ilifikia wapi hapo?
Okay, mimi nilimit.
Wacha, Madam Celine.
Yes.
Kwa nini
Kwa nini hutaki niongee mimi ofisa? Sababu mimi mwenyewe ndio najua hii kesi kulingana venye ilianza.
Nani mwenyewe? Nani mwenye kesi?
Ni yeye mwenye kesi.
Nani ni yeye mwenye kesi?
Yeah.
Haya. Wewe kati yenu nyinyi wawili, wewe unaingilia wapi?
Okay, mimi nimekuwa nikimsaidia ku expose.
Kama nani? Wajua unaweza stakiwa? Uko na barua?
Yes, si tuko na permit.
Uko na permit?
Yes. Si hata nilikuja wakati nilikuja kwenye police station, nilionyeshana nikaambiwa kwamba we are
Haya. Kuna ile barua ambayo mlipewa?
Mimi nakuanga na barua yenye nakuanga.
Ili wapi hiyo barua yenye ambayo mlipewa?
Kwa nini usifanye kulingana venye uliambiwa na wakubwa? You are told nimepatiwa ruhusa ya kurekodi. Kwa nini nikiweka kamera hapa inakuwa ni shida ofisa?
Hiyo ni shida juu lazima kalau kwanza ndio sisi tunaingilia kwanza, tukimaliza ndio tunawaalika. Nyinyi hakuna penye ambapo mlikuwa mnastahili nini? Wangekuja sisi wenyewe ndiye tungejitafutia juu tuko na watu wetu. Madam Celine, naweza omba tu unaweza tupa nafasi.
Yes. Ndio.
Kuna mambo kadhaa nataka kunini. Sijui kama unaweza turuhusu kidogo tu.
Okay, ofisa, kwa nini mimi naenda ili hali mimi ndio nilipresent hii kesi kwenu kutoka day one? Mimi ndio nilikuwa nikifanya investigation.
Hapana, Hapana. Kuna ile kesi ambayo inafikia sisi ni kalau. Ndio. Wewe mnaingilia wapi?
Okay, I was given the permission.
Wajua kitu ambayo ukichukua unaenda kuieneza huko nje na si venye unaiene.
But you were told that I will record. Si niliambiwa hata nikaambiwa naweza weka kamera.
Na nani?
Kwa nini?
Na nani?
Nitoke? Umeambiwa
Na ndio maana mimi nimeletwa. Mimi ndio maana nimetumwa wapi? Mimi ndiye niko na hiyo kesi. Tunapatana. Naweza na kuomba tu tuondokee kidogo tuweze kuongea na yeye.
What is the difference? Yet I was given the permission to record, officer. Difference ni gani?
Evidence kuna ile lazima tujichunguze. Wanipata? Hiyo kazi yako iko wapi?
Juu hata ile kitu sasa inastahili kuwa haistahili kuwa ikichukua kitu.
But nilikuja hapo na nikaambiwa I am free to record whatever I want.
Na nani?
Kwa nini wewe mwenyewe unaniambia nisirecord?
Na nani?
Sina wakubwa.
Na nani? Mgani?
Wewe ulipatiwa kazi gani, ofisa?
Na nani?
Okay, kazi yako ni gani, ofisa?
Madam Celine. Yes. Unaweza nielezea nini ambayo mwanzo nini kulienda?
Mimi nilikuwa nimeoleka kwa familia ya kina Njoroge na Njoroge mwenyewe alikuwa mzee wangu. Sasa wakati moja Njoroge ni mwenye anafanya kazi ya kwenda masafa marefu. Wakati moja Njoroge akawa trailer na alikuwa anaendesha hizi matrela.
Ameajiriwa na kampuni.
Wakati mmoja sasa yeye ni mtu anaenda hizo masafa refu, alikuwa anakawia nje, hakuwa anakuja, lakini wakati mwingine ange pop up, laini ile kukuja bila kusema. Ungeshtukia tu pengine unamtarajia kesho akupigie simu kama leo anakuja. Sasa ilikuwa Jumapili hiyo wakati akapiga simu akasema anakuja after alikuwa ameenda for a long while. Sasa aliponipigia simu mi kama mke wake nikafurahia, nikamngoja aje, kumbe hakuwa amepigia mama yake, mama yake hakuwa anajua anakuja. Sasa mi kawaida akikujanga kuna gari ambayo anakuanga ameacha nyumbani. Mimi sasa anakuanga ameniachia mimi, lakini mimi sijui kuiendesha. Sasa kuna kijana rafiki yake ndio huwa anatuma, nikitaka kwenda mahali anatuma huyo kijana, anakuja ananipeleka na hiyo gari yetu.
Huyo kijana anaitwa aje?
Anaitwa Steve. Sasa hiyo siku kama kawaida tu nimejitayarisha, ilikuwa niende kazini. Mzee wangu akafika. Venye alifika hatukuahirisha hiyo mambo ya kwenda kazini, niliproceed tu kwenda kazini. Venye wanani droppingi, venye Steve anani droppingi, sasa ikabidi tukaonelea tuende tukiwa wote. Tukaenda wakani drop tu. Sasa venye walini drop, Steve na mzee wangu wamekuwa marafiki tangu utotoni. Sasa kulingana na venye Njoroge alikuwa amekaa nje muda mrefu, walikuwa wanaonana kama marafiki. Wakaamua kwenda ziara zao, hepi zao. Sasa kwa hiyo harakati ya kwenda ndio mimi napigiwa simu, wakapata accident, nikapigiwa simu. Nikakimbia kwa crime scene, nikapata hata ashapelekwa mochari.
Nani ambaye alikupigia simu?
Wenye walikuwa hapo, wenye au watu wa witness wenye walikuwa wana witness hiyo kitu yote yenye ilifanyika.
Na kutoka hapo ulienda wapi?
Walipelekwa hospitali, Njoroge alipelekwa mochari. Mi sasa nikakimbia juu nilipofika hapo kwa crime scene sikuwapata hapo. Sasa nikaelekezwa kwa hospitali alikuwa amepelekwa. Ndo nikakimbia huko kwenda nikapata hayuko tena.
Na huyu rafiki yake kuna mambo ambayo inasemekana mambo na ulevi, kuna kitu ambayo alikuwa anatumia?
Hapana. Juu hata mahali walikuwa wanaenda hawakufika.
Akiwa nyumbani.
Na ilikuwa tu asubuhi.
Alikuwa asubuhi. Kulikuwa na matoelewano kati yenu na yeye hivi?
Hapana.
Na kifamilia?
Kifamilia kumekuwa na mambo mingi ya kutoelewana na pande ya mother in law. Lakini hiyo siku mi nikienda ziara zangu hatukuwa tumeongeleshana hata na mother in law. Mi niliamka tu nikaenda shughuli, nikaanza tu shughuli zangu.
Nini ambayo ilikuwa inasababisha mkose kuelewana?
Mambo tu ya kifamilia. Ni mimi kikwangu naonanga ni kama tangu nioleke huko hajawahi nipenda. Anipendi, yani hajai nipenda huyu mother in law.
Na pengine huu ndiye amekuwa suluhisho.
Suluhisho ya nini, ofisa?
Suluhisho juu hapo kufikia hapo ameingilia wapi? Hebu nieleze. Kufikia hapo lengo lako ni gani?
Salim, I think hizi vitu zote
Kuna kitu inaweza kuletea shida juu unasikia huyu mwanaume hakai huko. Si ndio? Na wewe uko hapa hivi. Eh?
Kukichunguzwa usemekane wewe huu unakuja huku, hilo litakuwaje?
Mimi siendangi kwake, mimi ndio nimegundua mambo ambayo yenye imekuwa ikifanyika.
Uligundulia wapi? Nani alikwambia?
Nini sasa hizi ni mambo zote zenye tuliandikisha police station. What is the difference between kukaa hapa na chenye tuliandikisha kwa police station?
Wajua kuna ile maswali ambayo nataka kuuliza ambayo siwezi uliza huko.
The same thing. You are told to do investigations.
Yeah.
Kwa nini unakuja kuuliza maswali the same yenye tu tulikuwa tumeandikisha police station?
Ndio maana
Asking the same same question. Nilikuuliza ni nani ambaye ako na makosa. Saizi you should be doing the investigation, si kutuita saizi. Mimi nilikuwa nimekwambia mama anakuja. Kwa nini usiongee na huyo mama badala ya kushinda ukiongea na mimi?
Huyo mama nitaongea na yeye. Ndio maana kuna maneno lazima nianzie hapa hivi nielewe sababisho nini, ama kulikuwa na matoelewano.
Hakuna matoelewano yenye imekuwa. Hakuna.
Kunayo, juu umesikia amesema kuna mambo yamekuwa ikiendelea nini na mama mkwe. Ona, hapo ndio tunataka tuelewe shida penye ilifanya nini. Juu unasikia mwanaume hakufika.
Mimi si wao, officer. We are not related with them in any way. Mimi ni mtu wa media ambaye niliexpose maovu, ama kuna relationship pengine ambayo tuko nayo na mimi na wewe Celine?
Hapana.
I'm just helping you to get justice. This lady kuna vitu nyingi sana zenye amenyimwa. We are fighting for her justice. Aweze kulipwa first of all na insurance. Insurance ililipa pesa, lakini she never got money. And that's why I'm here kuweza kufuatilia maneno yote. Kuna mini supermarket ambayo iko missing na pia kuna gari ambayo ililipwa na insurance na yeye hakuwaipata shilingi hata moja. Unaelewa? And that's why I'm here kuweza kufollow up.
Madam Celine, hizo maneno zote ziko?
Eh.
Na ulizielezea kule ofisini?
Eh, nilijieleza tu hivyo venye anasema.
Zote?
Eh.
Juu mambo na supermarket nini kulienda?
Hiyo ilikuwa biashara ambayo bwanangu alikuwa amenifungulia. Na alipoaga mother-in-law akachukua. Na mimi pia akanitupa nje na watoto. Sasa nikawa nateseka tu huku nje na tangatanga tu, hata kazi inakuwa tu ni shida.
Kuna ile wajua sahii nikikuuzia kitu kuna zile makaratasi ambazo huwa zinaweza kununua na nini na nini. Nani huwa anaziweka hizo vitu?
Mother-in-law ndiye ako nayo. Kama tuseme for example kama hiyo nini ya biashara, permit ni yako nayo. Kulikuwa na hiyo ya hiyo gari logbook ni yako nayo, alichukua.
Zilikuwanga wapi?
Zilikuwa kwangu. Mi nilipotoka hospitali hakutaka niingie ndani, alinitupia tu vitu zangu nikiwa nje. Na akaingia kwangu akachukua kila kitu.
Na kutoka hapo ni mambo gani ambayo imekuwa ikikupata?
Masaibu tu, wakati mwingine nakosa hata cha kupea watoto.
Kwani ulitoka huko?
Tangu nitoke huko nimekuwa tu peke yangu, niko tu kivyangu.
Sasa hivi waishi wapi?
Naishi huko chini.
Kwa nani?
Peke yangu kwa nyumba, nimerentisha kwa manyumba. Kwa nyumba tu. Kasingo.
Hakuna mtu wa jamii huko alikuwa anakushikilia hivyo?
Hakuna.
Usijali, mambo ikifikia hapo ndio maana tumekuja na lazima tutapata suluhisho lako ili uweze kuendelea kulea watoto.
Asante.
Na ningeomba kama ningeweza kupata huyo mama, sijui venye tunaweza mpata.
Samaritan anaweza wapata.
Hata namba zao ziko.
Juu hata mimi
Namba zao
zenye tu ulipatiwa kwa police station ulikuwa umeandikisha. But niulize ofisa, mimi niko na swali na wewe.
Uliza.
Zile vitu zote ambazo tulikuwa tumeandikisha police station ndizo the same same umekuja kuuliza hapa.
Ndio.
What is the difference between huko na hapa?
Wajua hii kesi ni mimi nimechukua, ni mimi nimepatiwa. Lazima nianze penye nisikize venye iliandikwa na venye nimeambiwa, isikue hii mambo ya social media tumeizoea kurusharusha hivi hivi, unapata kuna watu ambao wanasukumwa kusema mambo zingine. Umeelewa? Ndio maana nataka nijue kutoka mwanzo. Juu sahii kuna venye amesema. Sasa itabidi nitakaa, nitaenda nichukue, nitafute huyo mama, nitampigia simu, nimuite, niongee na yeye.
Mimi mwenyewe hata naweza muita hapa, lakini kwanza ofisa, mimi nilikuwa nataka kujua which protocol do you use To arrest a person mwenye ameua mtu? Because hapa kuna mauaji ambayo yako involved. Are you following up on the supermarket or mauaji ambayo yako involved hapa?
Tunafuata kila kitu ambayo ile mali yote ya mwenda zake, lazima tujue nini kilisababisha nini. Suluhisho la kwanza lazima tujue kile ambacho kilisababisha kifo. Haya, imesemekana ni ajali. Kutoka ajali, kwa nini insurance inakuja inalipa, ililipa nini na ililipa nani? Lazima tufuate. Ndio maana huyu apate haki yake. Tumeelewana? Na ndio maana ningekuomba upigie huyo mama, ningetaka kuonana naye.
Ndampigia tu, ndampigia, lakini first of all nataka kujua. Tulikuja hapa tukaandikisha kesi na tukaandikisha investigation. Na wewe ukaambiwa kwamba we were given the permission to record as many evidences as possible. Unakuja hapa umeanza kuniuliza kama niko na permit.
Ndio.
Kwa nini? Kwani wewe mwenyewe huamini kazi ambayo sisi wenyewe tunafanya?
Lazima unionyeshe. Juu kuna ile badge ambayo huwa mnatumia iko wapi? Juu sahii kumeharibika, watu wanaenda wanachukua vitu wanaanza kuziuza na huku hivi na kuanza kutafuta pesa. Tumesikia watu wengi wanatafutiwa pesa hivi hivi, wanatuma pesa, tuko na mtu wenu. So lazima hiyo mambo ndio tunaenda tukimaliza. Juu unaweza kuja umrecord hapa hivi, uende ukaitisha usaidizi na huko kwingine. Ndio maana tunafuata nini? Ndio lazima tukae chini tuelewane. Yeah.
Unajua, yes, niko na permit ya media na pia niko na permit ya media but sina permit ya YouTube. YouTube is a free space whereby kila mtu anaweza fanya nini, anaweza record video na aeke. Mimi ningependa tu kuuliza ofisa, wewe kwenye simu yako uko na YouTube?
Ndio.
Uko na permit ya kukua hiyo YouTube, kuweka kitu kwenye mtandao yako? Na kwa nini wewe unaniitisha mimi permit ya kukua niko na
Najua sisi ni serikali. Eh? Na kuna ile mambo huwa tunafuata.
Nimekuuliza ofisa.
Kuna ile kitu ambayo huwa tunafuata na ndio maana kuna mambo ningetaka kuelewa kutoka kwake. Juu kuna mambo hawezi ongea. Kulingana na venye imefikia hapo, kuna mambo nimeona kuna mambo hajamaliza. Na sijui ningejiomba ungetuacha tu kidogo tu uende uongee na wewe mama, nitakuita.
Mimi mwenyewe nimpigie simu.
Mimi nitampigia, utupe muda kidogo, nitakuita, niongee na mama, then ukae tu hapo nje.
But hujajibu ofisa, wewe uko na permit ya kukuwa na YouTube kwenye simu yako?
Hapana.
Na but why are you refusing that we record? Yet mimi
Hii ni mambo na murder. Murder ni kesi kubwa na hii inaweza jipata pahali kuna shida.
Hata niwape space basi.
Madam Selina, unaweza nielezea ambayo nini imekuwa ikiendelea kati ya mama na kijana?
Mama na kijana wamekuwa wako tu sawa. Lakini sasa pande yangu ndo imekuwa shida kwa sababu hatukuwa tunaelewana. Na sababisho chenye ilikuwa inaleta hiyo kutoelewana ni haieleweki, ni vitu zenye hata hazieleweki.
Kiaje? Unaweza nifafanulia kiaje?
Hakuwa ananipenda kwa sababu mimi ni wa kutoka kabila ingine si yao. Mimi kwa sababu mimi ni Mjaluo. Sasa alikuwa anataka afanye juu chini hiyo ndoa isambaratike, Njoroge aoe Mkikuyu.
Na hiyo mambo mshaiongea kifamilia na Njoro, mshaiongea ukamwambia mama kuna?
Hatujai, hata Njoro hakuwa anajua.
Na kwa nini hakuwa unamfahamisha?
Kwa sababu akiwa mamake alikuwa na ako tu sawa, anajifanya ni kama ananipenda, lakini Njoroge akitoka hivi anabadilika.
Juu kuna ile ambayo na yeye ulikuwa unaona kuna suluhisho alikuwa nazo, mazungumzo ambayo alikuwa nayo na mama. Walikuwa wanaishi tu sawa.
Walikuwa tu sawa, mimi sikuwa naona kama kuna tatizo lolote.
Okay, wacha so sahii mama akikuja hapa hivi unaweza rudia hiyo maneno?
Eh.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.